Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ndugu msikilizaji wangu mpendwa, ni siku nyingine njema na ya baraka ambayo Bwana ameifanya, ambayo tutafurahi na kushangilia uweponi mwake. Naitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center pale Kikuyu, mtaa wa Zahanati. Na Mungu ametupa neema tena siku ya leo kushirikishana neno la uzima. Ni kipindi cha baraka sana, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha Jumamosi iliyopita. Bwana ameonekana akitenda kazi kubwa na watu wengi wamefunguliwa na kuwekwa huru. Na leo hii ni zamu yako. Usikae mbali na redio yako, tarajia kupokea muujiza wako kutoka kwa Bwana. Leo ni siku yako. Basi hebu tuangalie neno la Mungu kutoka kwenye kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ile ya 16 mstari ule wa 23 na wa 24. Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake, anasema hivi: tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu na iwe timilifu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, nainua jina lako na kulitukuza mno kwa ajili ya muda na saa hii tena ambayo Bwana umenipa nafasi ya kusema neno lako. Baba, ninaomba ubariki neno lako katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Hapa tunamuona Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo alikuwa akizungumza na wanafunzi wake, anawaambia mambo ambayo yanawapasa kutenda. Anazungumza Bwana Yesu, anasema kwamba tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote, neno lolote atawapa kwa jina langu. Neno lolote. Sasa anaendelea kusema kwamba, anasema hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Huyo ni Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo atupendaye sana. Anasema maneno haya, anawaambia wanafunzi. Sasa unajua ziko baraka pale watu wa Mungu wanapochukua nafasi ya kuomba. Maana kwanza kuomba mara zote lazima Biblia inasema kwamba yeye amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yupo. Ambaye mnapoamini kwamba yupo, anasema huwapa thawabu wale wamwendeao. Yaani ziko baraka wanapomwendea Mungu, maana Mungu yupo. Mungu ni tofauti na sanamu, Mungu ni tofauti na waganga, Mungu ni tofauti na majini, Mungu ni tofauti na mizimu. Mungu ni Mungu, Mungu aliye hai ambaye ana uwezo wa kusikia. Sasa yeye anasema kupitia kwa mwanae Yesu Kristo, anasema hata sasa hamjaomba neno lolote. Oh, neno linanibariki sana. Lolote. Yaani hakuna limit kwamba utakomea hapa, hapana. Anasema kwamba utaomba neno lolote. Inanibariki sana. Sasa hebu tuangalie watu ambao waliomba mambo makubwa na Bwana akatenda. Nilikuwa nakumbuka hapa kipindi naingia studio, nilikuwa nakumbuka habari za Samson. Samson kuna kipindi alifika sehemu akawa amefungiwa kwenye mji, Wafilisti wamemzunguka, wakamfunga geti la mji wakitamani kwamba wamkamate. Lakini mtumishi wa Bwana akiwa amejaa nguvu za Roho Mtakatifu alifika sehemu akajitwisha geti la mji, aliling'oa geti ambalo limefungwa kumzuia baki pale ndani, akang'oa geti akatoka nalo, akapanda nalo mlimani, akaenda akalitupa huko. Na baada ya kulitupa akafika sehemu baadaye, akawa kuna sehemu alifika sehemu akawa anapambana na Wafilisti, akapambana nao akaua watu 1000 kwa taya la punda. Lakini baada ya kupiga watu 1000 kwa taya la punda akawa amechoka. Alipokuwa amechoka akajisikia kwamba atakufa kwa kiu ya maji, ndipo akamuomba Mungu. Biblia inasema kwamba ombeni lolote, lolote. Mtumishi wa Bwana akaomba maji. Na mahali anapoomba maji ni mahali ambapo ni pakame, hapana kitu. Lakini Mungu huyu wa mbinguni, muumba mbingu na dunia, Mungu ambaye amefanya maji kuitwa maji, alimjibu mtumishi wa Bwana Samsoni, ikapasuka ardhi, akatoka maji, ikapewa jina lile sehemu ikaitwa kijito cha muombaji. Kwa hiyo ziko baraka kwenye kuomba, mtumishi wa Bwana. Hebu nikutie moyo usiku wa leo, Inawezekana liko jambo ambalo limekamata, unaona kwamba ni kubwa. Hakuna neno gumu la kumshinda Bwana. Anasema yote yawezekana kwake aaminie. Manake ukiamini una uwezo wa kuomba, ukiamini una uwezo wa kupokea maombi, na Bwana akakutendea mambo makubwa na ya ajabu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tuangalie hapa kitabu cha Joshua. Kitabu cha Joshua ile sura ya 14 mstari wa 6. Anasema wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgali, na Kalebu mwana wa Yefune huyo Mkenizi akamwambia, wewe Bwana, wewe wajua hilo neno Bwana alilomwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu na habari zako wewe, tulipokuwa pale Kadesh Barnea. Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea na ili kuipeleza hiyo nchi, nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu waliokwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi wako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli walikuwa wakienenda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa alivyonituma. Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo. Kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye maboma. Yamkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje, kama Bwana alivyosema. Yoshua akambarikia, akampa Kalebu huyo mwana wa Yefune Hebroni kuwa urithi wake. Kwa hiyo Hebroni ukawa ni urithi wa Kalebu mwana wa Yefune na Mkenizi hata leo, kwa sababu alimwandama Bwana Mungu wa Israeli kwa utimilifu. Basi jina la Hebron hapo kwanza uliitwa Kiriath Arba. Huyo Alba alikuwa ni mtu mkubwa kupita wenziwe wote katika wana hao wa Anaki. Hiyo nchi ikatulia, vita vikakoma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa tunaona jinsi ambavyo mtu ambaye anaomba kwa imani, maana tazama, ule mji ulikuwa na vikwazo kadhaa. Jambo la kwanza ni mji ambao umejengwa, ulikuwa na ngome za kueleweka. Jambo la pili kwamba ndani ya mji ule ulikuwa ni mji ambao una majitu, watu wanaitwa wana wa Anaki, walikuwa ni majitu marefu. Alikuwa anasema mtu mmoja akasema kwamba urefu wao unakadiriwa zaidi ya futi 9, walikuwa ni watu warefu mno, na upana wao zaidi ya futi 4. Lakini pamoja na yote hayo, Kalebu anasema kwamba mimi kama nilivyokuwa kipindi kile Musa ananiita, na hata leo niko hivyo, kama katika kuingia kwangu na kutoka kwangu bado nina nguvu zile zile. Sikiliza, alikuwa ni mzee, lakini ndani yake ilikuwa iko imani. Muombaji lazima awe na imani, na muombaji lazima aone kama Mungu anavyoona. Muombaji lazima aseme kama Mungu anavyotakiwa kusema. Muombaji lazima awe na uhakika na kile ambacho anakiomba. Huyu mtumishi wa Bwana Kalebu alipokuwa anamfuata Yoshua, alikwenda kwa imani na akiwa na uhakika, anaomba jambo ambalo anasema Bwana aliahidi juu yangu. Unajua yako mengi ambayo Mungu ameahidi juu yako, lakini umekaa tu. Inawezekana Bwana amesema kwamba wewe, kama neno linavyozungumza, anasema kwamba utakuwa ni kichwa wala sio mkia, lakini umekaa ukiwa mkia, unafika sehemu kwamba unaridhika. Wanasema kwamba hutakopa bali utakopesha. Unafika sehemu unakaa unakopa na unaridhika tu. Unafika sehemu kwamba wewe unakuwa ni mtu ambaye ni wa kukandamizwa, ni mtu wa kuonewa, wakati wewe ni mtu ambaye utakiwa uwe juu. Ulikuwa ni mtu ambaye ufanyike baraka kwa watu, baadaye umekuwa unabarikiwa na watu. Sikiliza, ni kufika mahali kama mwana mpotevu. Nasemaga mara nyingi habari za mwana mpotevu. Mwana mpotevu akiwa kule katika nchi ya mbali, ametumia mali zake, ameshiriki kwa anasa, alifika sehemu akazingatia moyoni, akasema nyumbani kwa baba Watumishi ni wengi wanakula na kusaza, lakini mimi nataabika hapa, ninateseka hapa, ninatamani kushiriki na chakula na nguruwe, lakini hakuna wa kunipa. Lakini nyumbani kwetu kipo kila kitu. Unajua, sikiliza, muombaji lazima ufike sehemu uzingatie moyoni na utazame mazingira vile yalivyo, hata kama hali inakuwa inakwenda vipi, usifike ukasema kama vile ambavyo hali ilivyo, badala yake unatakiwa useme kile ambacho Mungu anaweza kutenda. Unajua, sikiliza, ukitaja shetani mara 50 hakuna muujiza, lakini utakapotaja kwa imani na kwa uhakika juu ya mwana wa Mungu Yesu Kristo, ukataja jina la Yesu Kristo, Biblia yangu inasema kwamba jina la Bwana ni ngome imara, wote waliokimbilia wanakuwa salama. Unapotaja jina la Yesu, Yesu anasema hivi, anasema kwamba hata sasa hamjaomba lolote kwa jina langu, ombeni ili furaha yenu iwe timilifu. Unajua, sikiliza, inawezekana hapo ulipo una furaha, lakini hiyo furaha sio timilifu. Wewe mwenyewe ni shahidi, unafurahi tu mbele za watu, lakini usiku ukifika, unapopumzika peke yako, mawazo yako yanakujia kitandani mwako, jinsi mazingira unayoyapitia ambayo unayajua mwenyewe, watu wengine hawayajui. Unafika sehemu unakosa raha. Sikiliza, iko nafasi ya kuomba ili kwamba uweze kupewa na furaha yako iweze kuwa timilifu. Huyu Mungu ni Mungu mwaminifu. Unajua, nikawa nasoma habari za kijana, za huyu mtumishi wa Bwana Kalebu ambaye aliitwa akiwa ni kijana tu wa miaka 40, ametumika mbele za Bwana kwa muda wa miaka 45, na baada ya hapo bado anaamini kama alivyoitwa ndivyo alivyo hata leo. Unajua, hatumaini nguvu za kwake, bali anatumaini juu ya nguvu za Mungu. Hatumaini misuli ya kwake, anatumainia nguvu za Mungu aliyeumba misuli. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana apewe sifa. Nikatazama nikaona huyu bwana anapewa mji, lakini ule mji una Waanaki mule ndani. Anasema hao Waanaki sio tatizo. Kwa sababu gani? Yamkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaweza ukatazama imani ya mwombaji hiyo, anasema yamkini Bwana atakuwa pamoja nami. Sikiliza, kwenye hiyo biashara yako ambayo inasumbua sumbua, majirani wanakusumbua sumbua, mara kadhaa unaona mtaji wako unakwenda unayumba yumba. Nasema hivi, kwenye biashara hiyo tembea na Bwana, yamkini Bwana atakuwa pamoja na wewe. Hao wanaotumia mailizi na mambo ya uganga, Bwana atawafukuza kwa jina la Yesu. Sikiliza, pale ofisini kwako pengine kuna watu ambao wanakutengenezea kauzibe mambo yako yasiende. Ni kweli elimu yako ni kubwa, lakini bado wanatokea watu ambao wana elimu ya chini, wanafika sehemu wanachukua nafasi za juu. Nakwambia hivi, hebu panga vizuri mipango yako, anza na Bwana, uingie na Bwana katika ofisi yako, utakwenda kuona Bwana akikupigania kama alivyosema mtumishi wa Bwana Joshua, mtumishi wa kwanza wa Bwana Kalebu, anasema yamkini yeye Bwana atakaa pamoja nami. Bwana awe pamoja nawe katika ofisi yako, utaona miujiza ya ajabu, utaona mabadiliko ya ajabu. Inawezekana umekaa muda mrefu, mshahara wako umekandamizwa, wanakuja watu wa nyuma yako wanapandishwa mishahara, mshahara wako umekaa pale pale. Hebu simama kwa imani usiku wa leo, amini kwamba yuko Bwana Mungu muumba mbingu na nchi, yeye ambaye alisimama na mtumishi wa Bwana Kalebu, akatazama, hakuogopa wale wa Anaki, akasema yamkini Bwana atakaa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje, kama Bwana atakavyofukuza watoke wote. Jina la Bwana libarikiwe sana, kama Bwana alivyonena. Sikiliza, iko jambo ambalo linafanyika kwa mtu ambaye ana imani. Imani kama ya mtumishi wa Bwana Kalebu, alikuwa na imani wala hakutazama uzee wake. Inawezekana hapo ulipo unaona kwamba umepambana muda mrefu kwenye kazi yako, sasa unakaribia kustafu, umeshakata tamaa, unasema mimi nitaishia hivyo hivyo. Sikiliza, inawezekana kabisa Bwana akatenda jambo. Kama Bwana utakuwa pamoja naye katika ofisi yako, Bwana ukawa pamoja naye katika kazi yako, ukawa naye Bwana katika biashara yako, ukawa naye Bwana katika kilimo chako, ukawa naye Bwana katika mifugo yako. Ninakuambia hivi, yale ambayo yameonekana yanashindikana ni kwa sababu Bwana alikuwa hujampa nafasi. Hebu mpe Bwana nafasi usiku wa leo. Hebu mpe Bwana nafasi usiku wa leo. Yamkini unashindwa kwenda pamoja na Bwana, maana ili uweze kuwa pamoja na Bwana lazima mkubaliane. Biblia inasema kwamba ndege wa aina moja huruka pamoja na watu hawatembei pamoja bila kupatana. Hebu patana na Mungu usiku wa leo. Unapopatana na Mungu utakwenda pamoja naye. Hiyo ofisini kwako pale ambapo wameweka hilizi, wameweka vitu mbalimbali, unapoingia na Bwana mambo lazima yabadilike. Haleluya. Mambo lazima yabadilike. Haleluya. Sikiliza, nikatazama imani ya mwombaji. Watoto wa mtumishi wa Bwana Kalebu walichukua imani ya baba yao. Akatokea binti mmoja anasema kwamba Kalebu akasema kwenye ile sura ya 15 mstari wa 16, Kalebu akasema, yeye atakayeupiga Kiriath Seferi na kuutwaa, mimi nitampa Aksa binti yangu awe mkewe. Katika ile mji aliyopewa alitoa nafasi. Kuna mji mmoja unaitwa Kiriath Seferi.
Anasema huyu atakayeutwaa mimi nitampa binti yangu Aksa awe mkewe. Naye Othnieli mwana wa Kenazi ndugu ya Kalebu aliutwaa, basi akampa Aksa binti yake awe mkewe. Kisha ikawa huyo binti alipokwenda kwa mumewe, akamtaka aombe shamba kwa baba yake. Akashuka katika punda wake. Kalebu akamuuliza, wataka nini? Huyo mwanaye naye amejaa roho ya uombaji, mwombaji mwenye imani, mwombaji ambaye ana uhakika. Unajua mara zote huwa tunaomba, lakini kuomba ukiwa na uhakika, hata yeye ambaye unamuomba. Unajua tunapomuomba Mungu, ni Mungu ambaye anaiona mioyo yetu, ni Mungu ambaye anajua mawazo yetu. Hata tunapokuwa tunamuomba, anakuwa anaona kwamba unaomba kwa mashaka, unaomba kwa imani, unaomba huku una hofu, unaomba huku kwamba unaona kwamba haiwezekani. Mungu anakuwa anaona. Sasa huyu binti alichukua moyo wa baba yake Kalebu, baada ya kuwa ameolewa na Othnieli, akafika sehemu akaamua kutaka shamba kwa baba yake. Amepewa eneo ambalo ameshinda mume wake, lakini hajatosheka bado, akatamani kupata shamba, akamfuata baba yake. Alipokwenda akasema, wataka nini? Kalebu anauliza. Huyo mwanamke akasema, nipe baraka kwa kuwa umeniweka katika nchi ya kusini, unipe na chemchem za maji pia. Ndipo akampa chemchemi za maji ya juu na chemchemi za maji ya chini. Haleluya, haleluya. Unajua, sikiliza, aliomba apate shamba, lakini baada ya kupata shamba, kumbe kuna baraka ambazo zinafuata kwa mwombaji. Akapewa chemchemi za maji ya chini na chemchemi za maji ya juu, zote akakabidhiwa. Kumbe unapoomba ziko baraka za juu, ziko baraka za chini. Hebu Bwana akujalie usiku wa leo utakayesimama katika kuomba kwa imani, Bwana akupe chemchemi za juu, Bwana akupe chemchemi za chini, akupe chemchemi za baraka za kiroho, akupe chemchemi za baraka za kimwili, ukapate kufanikiwa uingiapo na utokapo, ukazione fadhili za Bwana. Ziko baraka kwa muombaji, ziko baraka kwa mtu mwenye imani. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo binti akaomba, Baba, naomba unibarikie, naomba unipe shamba. Baba alipomjibu yule binti, alipoona ni binti jasiri ambaye ana uhakika kwamba huyu ni mwanangu na mimi ni baba yake, ana uhakika. Unajua Mungu muumba mbingu na nchi ni baba yetu na sisi ni watoto wake wa kike na wa kiume. Mradi kwamba umemkubali Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu muumba mbingu na nchi ni baba yako na wewe ni mtoto wake wa kike na wa kiume, wala hana ubaguzi kwamba apendelee wa kiume apendelee wa kike, yeye wote ni sawa, anawakubali tu. Cha msingi tunapokwenda kwake, uende kwa imani, uende kwa imani, uende ukiamini kwamba Baba anakupenda. Unajua, sikiliza, mwanao anapokuja mbele zako anakuja akiwa na imani kwamba wewe ni mama yake, hana mashaka. Anasema mama, nipe ndizi. Hata kama pesa huna, utafanya kila njia upate uweze kumnunulia ndizi, maana anajua kwamba una uwezo wa kumpa ndizi. Sasa sisi wanadamu ni hivyo. Mungu wa mbinguni ni zaidi, Mungu wa mbinguni na nchi ni zaidi. Nataka niseme nawe usiku wa leo, inawezekana umepita kwenye mazingira magumu. Nataka usiku wa leo kwa imani ukaombe pamoja nami ili Bwana akapate kukutendea. Unawezekana umepita kwenye mazingira magumu, umepita kwenye maeneo ambayo hupati majibu, mambo yako yamekuwa ni magumu. Oh, uchumi wako umedorora. Oh, afya yako imedorora. Oh, ndoa yako imetetereka. Oh, masomo yako yameyumba. Oh, afya yako imekuwa na mgogoro. Madaktari wamekwambia kwamba haiwezekani. Nataka nikwambie usiku wa leo, liko neno la baraka kwako, uko muujiza kwako, yuko Mungu akupendaye, yuko Mungu anayewaza mema kwa ajili yako, yuko Mungu anayekupenda upeo. Anasema ninajua mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani, wala sio mawazo mabaya. Mungu anawaza kwa ajili yako, anakuwazia mema, hakuwazi mabaya, anakuwazia mema, hakuwazi mabaya. Shetani anakuwazia mabaya, waganga wanakuwazia mabaya, oh, wachawi wanakuwazia mabaya, oh, washirikina wanakuwazia mabaya, lakini Muumba mbingu na nchi sivyo alivyo, sivyo alivyo. Anawaza mema kwa ajili yako, anawaza mema kwa ajili yako. Hebu weka imani yako, mwamini Bwana usiku wa leo. Hebu weka imani yako, mwamini Muumba mbingu na nchi usiku wa leo. Hebu weka imani yako, mwamini Baba wa milele usiku wa leo. Hebu weka imani yako, mwamini Bwana Muumba mbingu na nchi usiku wa leo. Yeye amejaa nguvu, amejaa huruma, amejaa upendo wa ajabu. Anawaza mema kwa ajili yako, anawaza mema kwa ajili yako. Unajua, ukitambua kwamba Mungu anawaza mema kwa ajili yako, ina maana ana mpango mzuri.
Kwa ajili yako, anapanga mazuri kwa ajili yako, anapanga mema kwa ajili yako. Hakukusudi mabaya, hakukusudi mabaya. Ni adui shetani na vibaka wake hao wamepanga mabaya kwa ajili yako, lakini Biblia yangu inasema kwamba watakuja kwa njia moja, watatawanyika kwa njia saba. Hebu usiku wa leo weka imani kwa Mungu Muumba mbingu na nchi, weka imani kwa Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Amejaa neema, amejaa baraka, amejaa utukufu wa ajabu. Tunamuona Aksa binti wa Kalebu alikwenda mbele baba yake akaomba baraka, na mbali ya baraka hizo akapewa visima vya juu, akapewa chemchemi za juu na chemchemi za chini. Hebu huyu Mungu wa mbingu na nchi akakubariki usiku wa leo, akakutendea usiku wa leo, akakutendea usiku wa leo. Ziko baraka za ajabu, ziko baraka za ajabu unapomwendea. Yeye ni Mungu anayejibu vya ajabu, yeye ni Mungu anayejibu vya ajabu. Yako maeneo ambayo Bwana aliombwa na watu, alikwenda kuomba mtumishi wa Bwana Samueli, akaenda kuomba akasema, Bwana tazama nyakati hizi. Akawaambia wale watazama nyakati hizi ni kipindi cha kiangazi, lakini Bwana akalete mvua, akalete ngurumo, akalete na radi kipindi cha kiangazi, ili watu wajue kwamba Mungu hajapendezwa na jambo hili. Ni wakati ule ambapo watu walikuwa wameomba vibaya, walikuwa wanataka wapate mfalme, kumbe tunaye mfalme mmoja. Unajua wafalme wengine wanachoka, wafalme wengine akili zao zinaharibika, wafalme wengine wanakatisha tamaa. Ulimpenda kipindi cha kwanza, anavyoendelea anazidi kubadilika, anazidi kubadilika. Tukisoma Biblia yako kwenye kitabu cha Wafalme utaona jinsi wafalme wanaenda na kubadilika, wanatoka anaanza vizuri, anafika mbele, anafanikiwa sana, anafika sehemu uchumi wake unainuka, anamsahau Mungu ambaye amemfikisha hapo alipofikia, na mwisho wa siku anakuwa ni mfalme mbaya baada ya kuwa mfalme mzuri. Lakini Mungu atukuzwe, Mungu wa mbinguni ambaye ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye akasema kwamba anatupa mfalme, anaweka ufalme ambao ufalme utakuwa ni ufalme wa milele, ambao ni ufalme wa Yesu Kristo. Tumezaliwa kabla tujazaliwa anatawala, tunaendelea kuzaliwa, tunaendelea kuzaa, anaendelea kutawala. Tutaondoka katika sayari hii, anaendelea kutawala. Na ni mtawala mwema ambaye anaangalia raia wake, ni mtawala mwema ambaye analisha raia wake, ni mtawala mwema ambaye anaponya watu wake, ni mtawala mwema ambaye anabariki watu wake, ni mtawala mwema ambaye anainua watu wake, ni mtawala mwema ambaye anatajirisha watu wake, ni mtawala mwema ambaye anafungua watu wake, ni mtawala mwema ambaye anatenda makuu, ni mtawala mwema ambaye analinda watu wake, ni mtawala mwema ambaye yupo karibu na watu wake. Na kama haitoshi, ni mtawala mwema ambaye anasema kwamba hatuiti watumwa, anatuita marafiki. Maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Ametuita marafiki ili kwa urafiki huo tujue kile atendacho, ili kwa urafiki huo tutembee katika neema, ili kwa urafiki huo tuweze kuwa washirika wa tabia ya uungu, ili kwa ushirika huo au kwa urafiki huo tuweze kuwa washirika wa tabia ya uungu katika jina la Yesu Kristo. Hebu usiku wa leo Bwana akakupe kupata neema ya kupata tabia ya uungu kwa jina la Yesu Kristo. Sikiliza nikwambie, usiku wa leo ni usiku wa kutendewa. Yuko Bwana aliyejaa huruma, aliyejaa upendo wa ajabu. Unawezekana hapo ulipofika unasema imetosha, nimechoka na mateso haya, nataka nikaombe na wewe, nataka niombe na wewe, ukiwa unaomba kwa imani kama huyu Aksa binti wa Kalebu aliomba naye akapewa chemchemi za maji ya chini na maji ya juu. Hebu na wewe ndapokuwa ninaomba usiku wa leo, tuombe pamoja, tuombe pamoja. Utamuona huyu Bwana aliyejaa huruma akikutendea. Utamuona huyu Bwana aliyejaa huruma akikuhurumia. Utamuona huyu Bwana aliyejaa huruma akikutendea maajabu. Utamuona huyu Bwana aliyejaa upendo wa ajabu akikudhihirisha upendo. Inawezekana umetembea katika hali ya kuchukiwa na watu, watu wamekuchukia sana. Hapo ulipo hamna faida za kuishi, maana mwanadamu unapenda kupendwa, mwanamke unapenda kupendwa, mwanaume unapenda kupendwa, lakini uchuki imekaa kila upande. Nataka nikupe habari njema, yuko Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ni upendo wa Mungu. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ni upendo wa ajabu. Bwana Mungu amemtoa mwanawe wa pekee. Hebu usiku wa leo, hebu upokee upendo wa Mungu, mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yeye ndio upendo wa Mungu na ndio mwanzo wa miujiza yote. Nataka nikaombe na wewe, sijui hapo Ulipo unapitia kwenye mazingira gani? Unapitia kwenye mazingira gani? Pengine hapo ulipo uchumi wako umedorora, pengine hapo ulipo ndoa yako ipo kwenye migogoro, pengine hapo ulipo familia yako ipo kwenye migogoro, watoto unao lakini hawana faida kwako. Pengine hapo ulipo unatamani kuwa na watoto lakini tumbo lako limefungwa. Nataka nikaombe na wewe, nataka usiku huu ninapoomba na wewe uombe ili Mungu akusikie. Amesema ombeni lolote nanyi mtapewa, furaha yenu iweze kuwa timilifu. Bwana akakutendee usiku wa leo. Bwana akakukumbuke mama usiku wa leo. Bwana akakukumbuke baba usiku wa leo. Inawezekana ugonjwa ulionao wamesema imeshindikana. Tumemwona Bwana mara nyingi akitenda makuu. Usiku wa leo ni zamu yako. Tunakwenda kuomba. Ombi la kwanza kabisa ambalo ndio mwanzo wa baraka, ambao ndio start ya baraka, ambaye ndio mlango wa baraka, ni kumpokea Yesu Kristo. Naomba ufuatishe maneno haya kwa imani ukimpokea Yesu Kristo. Sema maneno haya, sema: Mungu Baba, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako na sasa ninaamua kugeuka. Ninamkubali Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha uzima, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo, Yesu Kristo, ninasaini mkataba na wewe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaamini na ninaokoka katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Imekuwa. Mungu akubariki kwa maneno hayo na kwa ukiri huo. Tayari umeokoka. Yesu Kristo yuko ndani yako, Roho Mtakatifu ndani yako, na Mungu Baba yuko ndani yako. Endelea kutembea maisha ya wokovu, nami nitakwenda kuomba na wewe sasa. Mungu akusaidie. Sasa katika shida ile ulionayo, naomba weka mikono yako yote miwili kifuani. Haijalishi ugonjwa huu amesema kwamba hauna tiba. Sikiliza maombi hayo. Tunapokwenda kuomba, sema kitu. Tunapokuwa tunaomba, sema kitu mbele za Baba. Anapenda kusikia wewe. Unajua, sikiliza, mwana mpotevu alivyozingatia moyoni, alisema nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia. Hebu mwambie Baba usiku wa leo. Mwambie Baba, jua shida yako. Tunakwenda kuomba sasa. Tunakwenda kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nainua jina lako na kulibariki. Jina lako ni kuu Jehova, jina lako ni kuu Mfalme, jina lako ni kuu El Shaddai, jina lako ni kuu Elohim, jina lako ni kuu El Gibor, jina lako ni kuu El Shama. E Bwana Mungu mkuu, ninakusihi penye hasira Bwana, kumbuka rehema juu ya mama huyu, kumbuka rehema juu ya baba huyu, kwa jina la Yesu Kristo. E Baba, ninakusihi roho ya uumbaji, ile roho ya uumbaji ikatembee juu yake, ikatembee kwenye mifupa yake, ikatembee kwenye ini hilo ambalo limeharibika, ikatembee kwenye utumbo huo ambao umeharibika, ikatembee kwenye figo hiyo ambayo imeharibika, ikatembee kwenye moyo ambao umeharibika, ikatembee kwenye ngozi ambayo imeharibika, ikatembee kwenye mifupa ambayo imeharibika. E Bwana Mungu, e Bwana Mungu, nguvu yako Bwana sasa ikatembee. Ninaalika nguvu yako ya uzima, nguvu yako ya uponyaji, nguvu yako ya ufufuo ikatembee na kufufua kwa jina la Yesu Kristo, kwenye mifupa, damu na nyama, kwenye mishipa. Funguka na uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Funguka na uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, jina la Mungu wa Yakobo likakuinue. Kama ulikuwa ni dhaifu kitandani, leo hii ukainuke kwa jina la Yesu Kristo. Kama ulikuwa umekata tamaa, unajiandaa kwa kufa, leo hii ukawe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Ninabatilisha uteka huo, kila uganga, kila uchawi uliotamkwa kwako ninaubatilisha kwa jina la Yesu Kristo. Kila mishale iliyolengwa kwako ninaivunja na kuifanya kuwa butu, ninaing'oa na kuiteketeza kwa moto. Ninavunja nguvu za majini, ninavunja nguvu za mapepo, nguvu za mizimu na nguvu zote za kichawi. Ninabatilisha kwa damu ya Yesu Kristo, ninabatilisha kwa jina la Yesu Kristo. Ninafungulia uzima, ninafungulia uponyaji, ninafungulia uzima, ninafungulia ukombozi kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka na uwe mzima. Yesu Kristo akuponya, usiwe na mateso hayo tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Simama mahali ulipo, jikague sasa. Imekuwa katika jina la Yesu. Huyo ni Yesu Kristo ametenda. Kagua miguu yako, kagua mikono yako, kagua uti wako wa mgongo, kagua maeneo ya mifupa ambayo imevunjika. Sasa Bwana amekwisha kuunga na kufanya upya. Kanyaga kama uweze kukanyaga, unaweza geuka kama uweze kugeuka. Kila kitu kimekuwa vema, maana Bwana alipoumba akasema tazama, ikakaona kuwa ni vyema, na Bwana ameona vyema usiku wa leo. Hebu mpe Mungu utukufu kwa yale ambayo Mungu ametenda. Nitapenda sisi toka kwako kile ambacho Mungu ametenda kwako, tuandike kwa njia ya message tuweze kupokea.
Na ukihitaji maombi, namba hizo ambazo tutazitaja, utaendelea kuombewa. Yesu Kristo yupo, ataendelea kukutendea. Yeye ni Bwana. Biblia inasema kama tumepewa bure, tunatoa bure katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi Mungu akubariki sana. Naitwa Mchungaji George Hakim Lukinga toka kanisa la EAGT Bethel Center pale Kikuyu. Nambari za simu ni 0784 338838, 0784 338838. Namba ya Voda 0767 88 338836, 0767 8338836. Mchungaji George Hakim Lukinga. Mungu akubariki na kukutunza hadi wakati mwingine.